Za saizi kwa kifupi, kwa majina naitwa Dr. Sadi Amri Sadi. Nazungumzia vifo vitokanavyo na changamoto za uzazi. Ni kweli katika jamii kunakuwa na kutokea kwa vifo mbalimbali ambazo zinatokana na changamoto za uzazi, lakini kikubwa tunachotaka kuzungumzia ni kuvuja damu wakati wa kujifungua. Inaweza ikawa baada ya kujifungua au kabla ya kujifungua. Kitaalamu inaitwa PPH, postpartum hemorrhage. Hii ni baada ya kujifungua, mama mjamzito anaweza kaanza kutoka na damu, au tunaita antepartum hemorrhage, APH. Hii kabla hajajifungua, mama mjamzito anaweza akapata hizo changamoto akatoka na damu kupelekea kifo chake. Hivi vitu viwili ndio sababu kubwa ambayo inasababisha vifo kwa mama wajawazito. Kuna aina nyingi ambayo inaweza kusababisha, lakini asilimia kubwa ni APH na postpartum hemorrhage. Lakini hivi vinaweza kuepukika kwa kiasi kubwa sana, na tunaweza kuepukika kwa kufanya vitu vifuatavyo. Akina mama wote wajawazito wahudhurie kliniki ambayo tunaita RCH, Reproductive Childhood Health. Waende pale kliniki kwa ajili ya kufanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, anaweza akafanya ultrasound kutegemea na uchunguzi ambao mtoa hudumu wa afya atakapomuona. Anaweza akamwambia kufanya ultrasound ili kujiridhisha kondo lake limekaaje. Kondo namaanisha placenta. Yes, placenta, bebeo la mtoto likoje. Kuna lingine linaweza likawa limesogea kwa mbele, limezuia ile eneo ambayo mtoto anaweza akapita kwenye njia ya uzazi, ambayo tunaita ni moja ya inayosababisha kutoka kwa damu kabla ya kujifungua, ambayo tunaita placenta previa. Lakini inawezekana wakaangalia placenta lina hali gani. Kuna wakati mwingine inaanza kukosa damu ya kutosha, ambalo tunaliita kitaalamu placenta calcification, na hizo zina grade. Kwa hiyo akina mama wakihudhuria kliniki mapema, haya matatizo yote yanaweza yasitokee, kwa sababu itagundulika hili tatizo mapema na kuweza kufanyiwa intervention haraka sana. Hapo nimezungumzia sana sana swala la kutoka kwa damu kabla ya kujifungua, lakini baada ya kujifungua mara nyingi, na hiyo ni inatokana na huko kliniki, unaweza kukuta mtoto anaonekana mkubwa kuliko njia, ambapo anaweza akapata kitu kinaitwa obstructed labor. Kwa hiyo wakati wa kujifungua inawezekana mfuko wa uzazi ukapasuka, tunaita ruptured uterus. Kwa hiyo itapelekea sasa kurudi katika APH, kwamba anapata abruptio placenta au antepartum hemorrhage ambayo imetokea na kupasuka kwa kizazi. Lakini wakati huo mtoto anaweza akapita, mtoto akawa mkubwa akasababisha tunaita tear, kuchanika kwa msamba. Inaweza kuwa msamba au inaweza kawa shingo la kizazi. Shingo la kizazi ni pale kwenye njia ambayo mtoto anapita, inaweza ikachanika. Kwa hiyo hii yote itapelekea kitu ambacho inaitwa PPH, postpartum hemorrhage. Lakini inawezekana baada ya kujifungua kukawa kumebakia uchafu ndani ya mfuko wa uzazi ambao tunasema retain of the tissue. Huo uchafu ukikaa sasa zaidi ya wiki moja, kwa baadaye mama anaweza kaja na dalili za kuanza kuvuja kwa damu. Kwa hiyo tunaita postpartum hemorrhage secondary to infection. Kwa hiyo amepata maambukizi kutokana na vile vitishu ambao uchafu umebakia kwenye mfuko wa uzazi.
Akapata maambukizi. Baada ya hapo akaanza kutoka na hizo damu. Hii ni moja vitu ambavyo ni vinasababisha matatizo makubwa sana, ambapo tunasema maternal death ndio nasababisha sana, na namna ya kuweza kuvitibu inawezekana. Lakini leo nilikuwa nataka kuzungumzia kwa kifupi zaidi namna ya kuweza kuyagundua matatizo. Cha kwanza, akina mama wote wahudhurie kliniki. Wakishahudhuria kliniki, watachunguzwa, watapimwa njia, watapimwa ukubwa wa mtoto. Kwa hiyo itaonekana mtoto mkubwa kuliko njia ambayo anaweza kapita. Kwa hiyo ikishakuwa hivi tayari huyu mama hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, lazima ataangaliwa namna nyingine ambayo anaweza kufanyiwa upasuaji ambao tunaita cesarean section delivery, anaweza kutumia kwa njia hiyo. Hiyo ni jambo la muhimu la msingi zaidi. Lakini kingine ambacho kinaweza kupelekea, nilishasema mwanzoni, kufanya uchunguzi wa kipimo kinachoitwa ultrasound, na hiko ni moja ambayo inaweza ikasaidia huyu mwanamama asije akapata na hizo changamoto. Kwa hiyo kwa kifupi, kliniki awai mapema, na mama mjamzito anapojisikia dalili zozote za hatari kama zifuatazo: akiwa anatokwa na damu nyingi sehemu ya kupitia sehemu zake za siri, anatakiwa awai mapema, ajitahidi iwezekanavyo awai haraka sana kituo chochote cha kutolea huduma ili kuweza kuokoa maisha ya mama na mtoto. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kwa sababu katika aina ya kutoka na damu kuna kitu kinaitwa kwenye abruptio placenta, kuna kitu kinaitwa concealed, kwamba damu inaweza ikatoka lakini ikawa ni haitoki nje, kwamba sehemu za siri unaweza usione damu kama inatoka, kwa damu inavujia ndani kwa ndani. Aina hii mara nyingi mama anakuwa na dalili za kuishiwa nguvu, anajikuta anapoteza nguvu, mapigo ya moyo yanakimbia kwa kasi, anaweza akapata maumivu ya kichwa kwa mbali. Kwa hizo dalili zote ambazo anaweza akazisikia, basi akimbie haraka iwezekanavyo kwenye kituo cha kutolea huduma, pamoja na maumivu ya kwenye tumbo, abdominal pain anaweza akawa anazisikia hizo, akimbia haraka sana kituo cha kutolea huduma aweze kupata msaada. Kwa hiyo kwa leo nilikuwa napenda kuzungumzia aina mbili ambazo zinasababisha vifo kwa mama wajawazito, ambao nimesema antepartum hemorrhage, nimezungumzia PPH, postpartum hemorrhage. Nashukuru kwa kunisikiliza na nategemea yeyote ambayo amepata hii elimu nitawahamasisha sasa akina mama wote wao wanahudhuria RCH, maana yake Reproductive Care Child Health Clinic, kwa ajili ya kuweza kuchunguzwa na kufanya ultrasound. Ultrasound ni muhimu, angalau afanye ultrasound mara mbili katika ujauzito wake wote miezi 9. Kwa hiyo anaweza akafanya katika second trimester na katika third trimester. Third trimester ndio pale mama anapokaribia kwenda kujifungua. Second trimester tayari organogenesis imeshakuwa formed in the first semester. Kwa hiyo kwenye second trimester kunakuwa na completeness ya fetus tayari ameshakamilika, lakini sasa ukifanya pale utagundua vitu vingi sana. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, asanteni sana.